Mary, nimeona hii ujumbe wako unasema like Kenya our patients ni wengi, nurses ni moja ama nurse ni wawili. Manze si hivyo tu. Kenya unafanya nao patients wote, alafu hata pesa kutoka ni ngumu. Kama ni county mnakaa miezi 2, 3 hamjalipwa. Like hata ukilipwa ile pesa unalipa madeni ambayo umechukua, kama ni madeni ilikuwa na interest, yani mshahara inakuja unapigwa juu kwa juu. Cause I used to work in a county manze, unakaa miezi 3 hujalipwa. So ikifika mwezi wa nne mnalipwa 2 months. So inakuwa mmelipwa 2 months but tayari mnadai 2 months. Hiyo month nyingine mnalipwa 2 months. So unakuwa mmelipwa 2 months lakini bado unadai 1 month. Next time hamlipwi huo mwezi. Manze mnangoja inafika 3 months tena manze. County, sijui kama ni county ama ni serikali manze, vile wana behave hayo haungetaka hivyo. Ni noma sana. Like you have worked for your money but it's not easy to get paid. It's not easy to get your right. Na apart from that you have patients that you have to take care of. Wewe mwenyewe financially uko nil, like hauna do, psychologically uko tortured, but you have to work, take care of these patients and have a positive output. Manze, me I can say for the nurses in Kenya ni Mungu. Okay, kuna wenye wako na kazi poa, they are paid well in the private facilities, but wenye wako gava, the ones working the government facilities, manze it has never been easy. So Mungu azidi kuwabariki kabisa kabisa. Kabisa. Ndio maana mi mtu akiniuliza kama atoke, namwambia kama kuna nafasi uko nayo ya kutoka, don't waste your time, do it now. Lakini yote tisa kumi, tung'ang'ane, tuombe Mungu atafungua njia kwa imani. Asante.